Hii ni Ayo TV na millardayo.com na hii ni taarifa kutokea mkoani Dodoma. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango leo tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 amezungumza na waumini wa dini ya Kikristo na Watanzania kwa ujumla katika ibada ya misa takatifu ya kuadhimisha siku kuu ya Pasaka iliyofanyika katika Kanisa Kuu Katoliki Jimbo Kuu la Dodoma. Pamoja na mambo mengine, Mpango amewataka Watanzania kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya kazi, huku pia akiwataka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA waache kuwanyanyasa wafanyabiashara na kusema ya kwamba serikali ni kweli inahitaji kodi, lakini sio kwa staili ya kuwanyanyasa wafanyabiashara.
Lakini jambo lingine sasa nataka kusema kwa waumini wote na kwa Watanzania wote, lazima tuendelee kufanya kazi. Tumuenzi hayati rais wetu kwa kufanya kazi na tufanye kazi kwa uaminifu. Wapo Wakatoliki wanajulikana sana kwa jina la Kilatini Opus Dei. Wanasema hivi, kazi zote njema ni kazi za Mungu na tunao wajibu wa kuzifanya kwa akili yetu yote na uwezo wetu wote, tumrudishie Mungu kazi yake iliyo safi. Kwa hiyo nawaomba sana waumini wenzangu na wananchi wote wa Tanzania, kila moja katika nafasi, uzembe hapana. Lakini pia rafiki zangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, wawaache wafanya biashara wafanye biashara, wafanye biashara ya haki, wasiwanyanyase wafanya biashara. Ninataka kodi kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, lakini sio kuwanyanyasa wafanya biashara. Wakusanye kodi kwa kuzingatia sheria za nchi.